Sana. Karibu, hapa ndo nyumbani. Hapa ndo kwangu ninapoishi. Mungu ni mwema, hatimaye tumefika salama. Karibu sana. Karibu sana rafiki yangu. Karibu.
Karibu.
Asante. Haikuwa ishalala tayari. Si ndio umeenda?
Darue.
Wow.
Karibu.
Asante. Asante, mpokee mgeni wangu begi.
Karibuni.
Asante, karibu mgeni wangu. Karibu. Karibu. Na mimi mwenyewe nimeshajua. Karibu.
Nilijua utanipigia sasa hivi nije nikufungulie geti.
Si ninao ufunguo. Nikaona nisikusumbue funguo mwenyewe. Karibu mgeni. Karibu sana. Karibu jisikie uko nyumbani. Mary.
Abe.
Natumai chumba cha mgeni kiko tayari kama tulivyokwisha kuongea kwenye simu.
Bila shaka dadangu, kipo tayari.
Basi naomba umchukue mgeni umpeleke chumba chake akapumzike. Muonyeshe na washroom.
Sawa.
Basi kwa sababu tushakula alafu muda wenyewe umeisha, naomba uongozane na dada ukapumzike kwenye chumba chako. Mengine tutaongea kesho. Sawa. Haya, usiku mwema. Haya, asante.
Tayari dadangu.
Okay. Nashukuru sana.
Usijali.
Kwa sasa tukapumzike. Mengine tutaongea kesho ndugu yangu. Sawa?
Haya, sawa.
Sweet dream baby.
Good night my sister.
Okay.
Dunia ya leo ina wasiwasi, maisha ya leo. Juliet naona nataka kumjaza tumbo sasa hivi. Tulia. Mtu hangaika, tunampelekea maziwa huko. Nakwambie maziwa sijui ni nini. Na hujui tu tunapoteseka huko. Sophie. Namalizia hapa niandalie maji hapo. Maana nasikia kwa mwili sio kama wa kwangu. Basi joto. Kuleni, kuleni. Mtu unamwambia vizuri tu maziwa haya ni mazuri, lakini bado anakuambia maziwa sijui ni nini.
Shemeji.
Shemeji. Shemeji.
Aise. Habari za siku shemeji?
Salama.
Unaendeleaje?
Vizuri shemeji.
Mko vizuri?
Siamini kama ni wewe shemeji.
Ni shemeji.
Ni wewe?
Ni mimi.
Ni wewe kabisa?
Kabisa nimerejea. Naona mambo ni mazuri hapa, naona jamaa hawa.
Shemeji, yani unaponiona hivi, nikwambia uhalisia wa changamoto ambazo tunazipitia kwenye ufugaji. Mtu unapeleka maziwa yako anakupangia mpaka na bei, hajui shida tunazopitia kama hizi.
Na ndio maana sasa sio kila mtu anaweza kufuga.
Ni kweli.
Ni wachache.
Hiyo point uliyosema ndio nimeipenda.
Hii kazi sio ndogo.
Ni kweli.
Wewe Mungu amekupa karama kufuga. Wewe fuga, wengine hawawezi kabisa.
Asante sana kwa kunitia moyo shemeji, maana kuna watu wengine unakutana nao huko, yani kuna mama fulani hivi anaitwa Mama Roda. Ni kila siku napigana naye makelele, maziwa haya, maziwa sio mazuri mpaka yani.
Au unawekea maji shemeji nini?
Shemeji, hiyo tabia sinaga mimi. Hiyo tabia sinaga.
Naona wamenona kweli kweli.
Wamenona.
Naona kama kale pale.
Huyu hapa, huyu yule ndama.
Kama unamkumbuka. Ni yule wa kipindi kile unaniletea.
Yule wa kwangu?
Ndio yule yule.
Amekuwa mkubwa kiasi hiki?
Mguse, mshike tu. Uone alivyokuwa na ananisa hivi afya yangu.
Aisee. Wewe jamaa. Na huyu huyu ni mkubwa, ana mimba?
Hapana shemeji. Huyu natumia maziwa na familia yangu pamoja na kupeleka huko sokoni kupata kichenchi chenchi kidogo.
Shemeji utakuwa sasa una hela nyingi sana.
Sophie!
Naam shemeji.
Sophie!
Abe.
Kakako amekuja. Hai.
Kaka.
Naam dada.
Na siku.
Salama.
Unaendeleaje?
Sijambo kabisa. Mnaendeleaje nyie?
Jambo, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Sawa, nimekuja kuwatembelea.
Karibu.
Sasa shemeji.
Asante sana. Naam.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante sana.
Chukua kiti hiki hapo kae shemeji.
Asante sana shemeji.
Karibia kabisa shemeji.
Asante mno.
Sema sipo kaka.
Ni njema kabisa. Hatujambo. Naona pana mwanga. Kuna kipindi palikuwa pana mti mkubwa hapa, si umeukata?
Sana. Tulikatakata.
Yeah.
Bwana Washe.
Naam shemeji.
See, yani hapa nilikuwa napigiwa makelele na dada yako. Huyu hapa yeye mwenyewe shahidi. Kila siku kaka sijui atakuja lini, na wakati tu juzi hapa ameondoka nikasema atakuja tu.
Na mimi na ni wiki moja tu, mbona nimekaa wiki moja sijakaa sana.
Wiki moja tu. Lakini leo si wewe hapa kaka yako sasa.
Yeah. Ya kwanza mnaendeleaje nyie?
Tunamshukuru Mungu kaka.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Yeah.
Tuko na jembe langu hapa.
Ni kweli nawaona. Yaani nilimkuta yuko pale anakatia katia ng'ombe hapo.
Tunapambana.
Ya, hongereni sana.
Tuko vizuri kwa kweli kaka. Vipi?
Mimi si jambo. Na huko nitakako pia wako wazima.
Ndio.
Yaani nilikwenda nimerejea jana.
Ndio.
Kama saa 12 jioni ndo nimeingia.
Sawa sawa.
Sasa nilikuwa na uchovu mwingi, nilivyoingia ndani nikajitupa, hata sikutoka mpaka leo asubuhi.
Yaani tena kwa hapo mimi nakupa hongera.
Yaani mambo ni mengi.
Ni kweli?
Mambo ni mengi, lazima kupambana. Ya, kwa hiyo asubuhi nikasema sasa hebu ngoja niweze kutembea kule nyumbani. Nije niwaangalie pia nijue mnaendeleaje.
Sawa sawa.
Kwa sababu pia nikumbuka niliwaachia maelekezo kuhusu yule kijana wetu pale nyumbani.
Yeah, Bless.
Bless ya.
Sawa sawa.
Ya, mna taarifa yote kuhusu Bless?
Bless? Ndio. Lakini taarifa zake hazikuniridhisha kwenye moyo wangu. Nikasema ngoja nimsubirie shemeji yangu, pengine anazo taarifa kamili kuhusu nani? Kuhusu Bless. Ndo leo umekuja, labda una uhakika wa Bless alikoelekea kuna amani au kulikoni shemeji yangu?
Ni kweli? Ni kweli, nikasema na mimi mwenyewe nije angalau nije nitoe ufafanuzi kidogo kwa sababu ya mazingira ambayo Bless ameondoka.
Sawa sawa.
Hata mimi mazingira ambayo Bless ameondoka kwangu sio mazingira mazuri sana. Kwa sababu tu nimekuja nyumbani jana usiku sijakuta mtu. Nilichoambulia pale nimekuta barua ipo kwenye meza ambayo ina maelezo kwamba ananiambia anakwenda mjini.
Sawa.
Lakini ameenda mjini na yule rafiki yake Dr. Mili.
Ndio.
Yule Dr. Mili ndio amekuja akamchukua, wameenda mjini kwenye matibabu.
Sawa.
Lakini kwa jinsi walivyonielezea kwa mujibu wa barua ile pale, mimi naona tumpe baraka zake aende kule akafanikiwe. Kwa sababu amekwenda kwa ajili ya matibabu.
Sawa.
Na ukiangalia pia yule daktari mimi namfahamu pia. Ndio nilikutana naye kama mara mbili. Yeah. Tulikutana naye kama mara mbili na alishakuja pale nyumbani. Kwa hiyo kwa jinsi alivyokuwa akizungumza na alivyokuwa ameomba akamsaidie Bless, mimi na mimi nitakwenda kumsaidia.
Hivi kaka kumbe alishafika hadi nyumbani?
Alishafika mpaka nyumbani. Alishafika mpaka nyumbani.
Vizuri.
Kwa hiyo tumuombee tu akafanikiwe.
Ni vizuri kwa kweli.
Tumuombee akafanikiwe kwa sababu amekwenda kwenye swala la matibabu na yule ni mtu sahihi. Si mtu mbaya yule dada nilivyomwangalia. Ni mtu ambaye yuko safi. Kwa hiyo naamini atakwenda kwenye mazingira mazuri.
Kiukweli shemeji, yani kwa maongezi yako mwanzo mpaka mwisho kuhusu Bless, mimi nina amani. Yani amani tele shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu.
Amani tele kabisa.
Na ndio maana nikasema nije angalau kidogo niwape ufafanuzi kwa sababu niliwaachia yule mtu.
Na useme neno maana kaka afu Bless tena kaondoka.
Ni kweli.
Ongea sasa.
Alikuwa ananipa faraja kweli kaka. Alikuwa ananipa faraja kwa sababu
Ni kweli?
Nilijua, lakini shemeji sasa kwa taarifa hizo nzuri tumuombee Mungu apone, aongee, Hajatusalimia. Kama inawezekana siku moja tukamuone.
Kabisa kabisa.
Ni kweli.
Kabisa. Na kuna siku na ameniachia wakati ametoka ameniachia simu yake.
Wewe.
Kama unavyojua mimi sina simu.
Aise.
Akaniambia na simu niliyokuachia hapo juu ya meza utanipigia ili kupata taarifa zangu.
Na huko kijijini huko simu. Na huko kijijini shemeji yangu huko simu.
Lakini kaka, hujafanya mawasiliano bado lakini.
Bado. Kwa sababu nilifika tu jana. Kwa hiyo nadhani leo au kesho nitampigia. Tuone kama wamefika salama au la.
Hebu fanya kweli.
Sasa mimi jamani, mimi niwaache.
Ai, shemeji. Yaani mimi nashukuru sana kwa ujio wako.
Nashukuru sana.
Maana nimefurahi mno. Unataka kusema nini?
Dada.
Nampeleka mimi.
Unampeleka.
Kaka mtamu.
Ndugu, nisiingilie hapo.
Haya twendeni.
Haya. Shemeji.
Naam.
Bye bwana.
Asante.
Oh, Kelvin, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Okay.
Karibu.
Asante.
Samiri! Kuna mgeni wako huku. Fika huku.
Ah, Kelvin, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Haya, si nimekwambia tu atakuja.
Yaani mimi sikuzani kama atakuja sasa hivi.
Tena kwa wakati.
Haya, sio kweli.
Haya, mimi niwache.
Haya, karibu Kevin.
Okay, asante.
Ah, bosi wangu.
Bosi wapi?
Vipi?
Safi.
Za siku nyingi.
Fresh. Uko wapi?
Najua huko tulikuwa tumeenda kikazi.
Okay. Ndio maana nilikuwa sikuonioni kabisa, simu yako sizioni kabisa zikiita.
Ndio. Alafu sikuzani kama utafika mida hii. Maana sikuzoea kuja mchana.
Lazima nitii bwana. Nitachaje kutii?
Kuna dharura ikatokea nikaona tu nikutafute. Lakini sikuzania kama utafika.
Okay. Lazima nifike mama.
Haya, asante. Karibu. Karibu sana ndani.
Okay, asante. Okay.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ingia. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kiti.
Asante.
Habari za majukumu.
Safi.
Ah, sikujua kwamba mida hii utafika.
Lazima niweze kufika.
Lakini kwa sababu nina dharura nimeona tu nikuite.
Okay, niambie lakini.
Kwa sababu muda umeenda, naona tu uandae vitu vyako kwa ajili ya kazi.
Okay. Sawa.
Mary! Njoo.
Niambie dadangu.
Naomba muandalie Kevin kitu.
Kevin.
Naam.
Haya Kevin. Karibu fanya hapo. Fanya mama.
Sawa sawa.
Mary, naona Besi atakuwa tayari.
Niambie dadangu. Bado yuko tayari.
Aha, sawa. Besi!
Besi.
Kwani mnafahamiana?
Ndio namfahamu huyu.
Ilikuwaje?
Ni story ndefu kwa kweli.
I say, milima ikutani. Ni Besi huyu kweli?
Ni rafiki yangu kitambo sana.
Ah, ni mgeni wangu sasa.
Sana.
Ndio aliyefanya tukuite uje hapa.
Okay. Nafurahi.
Hata yeye amefurahi.
Mpaka nashindwa hata kuongea.
Kwa sababu muda unaenda tumalize kazi, maana muda umeenda.
Okay. Okay, sawa.
Eh. See. Karibu. See. Kevin.
Naam.
Hivi unaweza unielezee mmekutana wapi na huyu bwana?
Ni rafiki wangu wa muda mrefu sana.
Rafiki yako?
Ndio. Na nakumbuka nilishawahi kukuelezea awali.
Kazi nilikuwa nayo hapo awali, na kazi yenyewe ni kaushi. Na kwenye ile kazi kuna vijana ambao nilikuwa nashirikiana nao, na miongoni hao vijana mmoja wapo ni huyu hapa.
Bless?
Ndiyo. Na tena kwa wakati huo alikuwa kwenye hali tofauti na hivi sasa.
Kweli milima haikutani, binadamu tunakutana.
Ni kweli bosi. Unaweza kuniambia ulimfahamu vipi huyu jamaa mpaka leo nakuita hapa kwako?
Huyu bwana mimi ni rafiki yangu, nimesoma naye darasa moja shule moja. Nilipata bahati mimi nikahamishwa shule, yeye nikamwacha pale akiendelea na masomo. Sasa nikapata kazi maalum ambayo imenipeleka kijijini, huko ndo nimeenda kukutana naye. Baada hapo kukuta kwenye hali hii, nikaamua nimtoe kule kijijini nije naye mjini, nimpeleke kwenye vipimo alafu nijue tutafanyaje kwa ajili ya swala lake.
Kwa kweli ashukuriwe Mungu. Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Ndio maana nimekuita jioni hii ili ufanye kazi yako chapu, maana asubuhi sana tunaenda kwa dokta kuchukua vipimo.
Okay sawa.
Sasa mimi naondoka, endelea na kazi yako, nipo jikoni.
Okay sawa.
Haya.
Bosi.
Abe?
Ninyweje?
Wewe si umesema rafiki yako, wewe unajua atanyweje?
Haya, okay sawa.
Haya. Kwa kuwa umeshapata vipimo, usiwe na wasiwasi, tumwachie Mungu. Utakaa sawa tu. Dokta mwenyewe ambaye amekufanyia vipimo yuko vizuri sana. Watu wanatoka mbali nje ya hapa, wanakuja wanapata vipimo na wanapona, wanakuwa sawa kabisa. Kwa hata wewe mtegemee Mungu, utakaa sawa. Mungu atakusaidia tu, utapona.
Dr. Mili, pole kwa kusubiri.
Abe? Hamna shida dokta.
Karibu sana.
Asante.
Mili.
Abe?
Nimemchukua vipimo, nimefanya x-ray na nimepata majibu kama ulivyokuwa umenieleza tatizo alilokuwa amekutana nalo. Majibu yaliyotoka, amepata shida ya dysphonia ya spasmodic. Hii ni shida ambayo inatokana na neva zinazoshikilia kamba za sauti kwenye koo zimevimba. Sasa hii tatizo anatakiwa afanyiwe upasuaji.
Hivi dokta, kuna uwezekano wa kupona kweli?
Ndio. Kabisa. Anaongea vizuri kabisa, anarudi kama hali yake ya mwanzo.
Sasa nitafurahi sana.
Sawa. Ondoa shaka katika hili. Tutamfanyia upasuaji na atarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa, usiwe na shaka. Na nimefurahi sana kwa sababu umekuja na umenikuta, lakini nimeamua nikupe nafasi. Kama unavyojua niko busy kweli. Hivi hapa tu nilipo nina mgonjwa ananisubiri hapo, lakini nikasema ngoja nifanye kwanza la kwako tumalizane kabisa. Na ningependa kwa sababu nina ratiba ya upasuaji Jumatatu ya wagonjwa kama watatu, nitaomba huyu mlete wa kwanza, nianze naye, iwe ni kazi ya kwanza asubuhi kabisa mapema kabla sijaanza na wengine, ili tuweze kumaliza vizuri. Ondoa shaka, kila kitu kitaenda vizuri. Tumombe tu Mungu atusaidie. Unajua sisi tunatibu, lakini Mungu ni zaidi yetu sisi.
Nashukuru sana dokta. Hata kwa hii nafasi umetupa ni kwa ajili ya upendeleo tu. Maana najua uko busy sana.
Ni kweli. Karibu sana.
Asante dokta.
Sawa.
Basi sisi tukuache.
Okay, nashukuru.
Ukajiandae na uendelee na kazi yako.
Sawa, muwe na siku njema. Ninyi nendeni mkajiandae, mje kesho kutwa. Mimi mwenyewe nimalizane, nina wagonjwa wengine nimewaacha hapo, niweze kumalizana nao.
Asante dokta. Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Haya, kazi njema.
Maandalizi mema.
Asante.
Sawa.
Kuanzia asubuhi ujue.
Hata mimi kabisa sielewi kabisa.
Yaani sijafanya kazi yoyote kuanzia asubuhi. Kwanza ile gari moja niliyoshaini mpaka sasa hivi.
Yaani mimi nafikiria, umesikia? Yaani mimi nafikiria ile gari ambayo tumeosha wale muda asubuhi, si unaikumbuka?
Ile ule mzee ile alituambia tupambanie wote wanne.
Eh. Sasa hiyo ndio naipigia mahesabu hivi itakuwaje?
Mbona hivi meneja hakutumiwa hela M-Pesa?
Hajatumiwa.
Hajatumiwa?
Ila vijana vipi?
Eh, mzee.
Mambo ni aje?
Huyu hapa si Yeah.
Aongeleke.
Mzee wangu kazi vipi? Safi mzee.
Safi gari.
Gari ile pale ile pale.
Poa. Sasa hajafanya kazi tangia asubuhi na mlikuwa mnasubiri.
Eh. Kweli baba yangu. Kweli baba.
Mmeosha wangapi?
Tumeosha wanne.
Wanne.
Eh.
Haina shida wanangu, najua mjana kamata hii wewe au sio? Na kamata hii.
Nashukuru mzee wangu.
Na wewe kamata hii kama kuna shida majita.
Nashukuru baba.
Haina noma basi, tuonana, haina noma basi.
Haina noma baba. Sawa mzee wangu.
Mimi naondoka. Shukrani.
Nashukuru sana
Tuonana basi. Tuone kesho tena tutakuja eh.
Haina noma.
Sawa eh. Haina
Karibu sana. Karibu sana bosi.
Kufanya kazi vizuri.
Karibu sana mkuu. Ana roho nyeupe sana.
Yaani si unaona kama mimi hapa nilikuwa napiga mahesabu hata 100 nimepata tayari hela.
Yaani Oya oya. Yaje? Oya oya, ni gani mkuu?
No.
Oji mwana, mbona mmekaa kinyonge mwanangu? Acha tu, kuanzia asubuhi hamna kazi yoyote mwanangu. Ni mzee mmoja tumemwoshea gari amekuja sasa hivi kututoa sasa hivi.
Sasa ndio biashara zilivyo wakuu.
Yaani ni kuanzia asubuhi hamna kazi. Gari moja tumeosha watu wanne.
Ndio inakuwaje?
Kuanzia niko poa mwanangu.
Fresh mwanangu. Kabisa. Maisha fresh.
Vipi lakini fresh? Mambo yanaendaje?
Umepotea na wewe.
Mambo yanaenda mwanangu.
Bwana wewe umeakitika.
Kitambo sana umepotea sana.
Wapi mwanangu, nipo sema sasa nini? Na taarifa njema mwanangu. Taarifa gani tena hiyo?
Yaani vipi?
Mwanangu, na taarifa njema mwanangu, tumonge kwa hapa mimi. Sema huyu jamaa naye anakuwa na stories zake.
Acha uelewagi una nakuanga mzinguzi kesho wewe.
Huyu jamaa namuelewa sana. Sasa sikia niwaambieni.
Habari njema wakuu. Habari gani Kevi?
Habari njema hizo tena.
Kuhusu Blessy. Blessy?
Bless.
Huyu Blessy. Acha uongo wewe bana.
Acha bwana.
Niamini nini basi?
Kila siku unazingua, unatudanganya kwa vitu vya ajabu ajabu.
Fikiri ni mahali mniamini. Mimi siwezi kuwaita hapa vitu vya uongo bana wewe.
Tunakuchoka sasa.
Wewe ni muongo.
Ni kweli bwana brother, maana mimi yenyewe jana si niwaambia nimepishana pale juu na brother Kevi.
Ehe. Kumbe ulikutana naye?
Sasa pale tulipokutana pale pale kwenye lile geti pale tulipokutana na Blessy pale.
Basi
Sema unamwamini huyu?
Mimi siwezi kuwadanganya.
Wewe ni muongo Kevi bana.
ni kweli bwana.
Wewe ni muongo. Hebu niaminini basi.
Unaweza kuta ni kweli, ila cha kufanya hivi, fuatilia basi ili tujue mrejesho ni vipi, yuko kwenye hospitali gani amelazwa.
Hapo sawa.
Sasa hapo sasa ndio mmeongea vitu vya msingi wanangu.
Hapo hivi sawa. Au wewe fuatilia ili tujue, si tuje tumchimbie mwana hata tumcheki bana aisee.
Hamna noma mwanangu.
Sema nini?
Mniga yetu yule.
Haina noma aisee.
Hamna noma.
Pamoja sana.
Sema bwana huyu jomba na yeye anakuaga na story zake, yani hadi unaweza usimwamini hadi akiongea ukweli.
Yaani kabisa yani brother.
Yaani ni muongo.
Yaani huyu jamaa huyu. Yaani jamaa unajua siku zote mtu ambaye ameshazoea kudanganya, hata akija na jambo lake la kweli, ni ngumu sana kumwamini.
Yaani unajua yaani hata akiongea ukweli uamini tena sababu ni muongo.
Ni ngumu sana kuamini. Anyways, hello tusubirie, tutaona kama ni kweli.
Yaani Bora tujue tu. Ngoja tuletee taarifa
Ndio.
Bwana, sikilizeni kazi hapa tu maana sasa ndio muda umeshaisha.
tujue. Ngoja tusubiri tu tuendelee kuuliza moto, maana unajua leo ni la moto.
Pole sana. Usijali, utakuwa sawa eh? Utapona.
Imeenda vizuri kama tulivyoitarajia
Ndaga Yesu. Kwani dokta?
kabisa.
Naweza kwenda kumwona dokta?
Hapana, kwa sasa hautaweza kwenda kumwona kwa sababu tumemwacha apumzike kidogo kutokana na ile hali ya operation, kumbuka anahitaji kupumzika kidogo. Wewe cha kufanya, nenda kwanza kazini, ukitoka tu jioni pitia njoo muone, utamkuta ameshaamka na amekwisha kupumzika pia. Mungu ni mwema, ametusaidia, tumeifanya kama tulivyoitarajia na imekwenda vizuri. Pia maendeleo yake yatakwenda vizuri kabisa. Kuna jambo nataka nikwambie.
Dokta, kuna kitu hakipo sawa?
Hapana, kila kitu kiko sawa, lakini ni kwamba Grace tutaendelea kubaki naye hapa kwa ajili ya uangalizi wa ukaribu zaidi.
Dokta, imekuwa serious hivyo?
Najua wewe pia ni dokta, unajua utaratibu. Kutokana na ile operation haitowezekana kumruhusu leo leo akaenda nyumbani. Atabaki hapa kwa siku kadhaa. Kadri ya maendeleo yake atakapokwenda vizuri, tutakapojiridhisha, tutamruhusu utakwenda naye nyumbani.
Sawa dokta. Vipi kuhusu chakula?
Oh, umenikumbusha jambo zuri sana. Kuhusu chakula, kwa sasa nitashauri utaendelea kumletea chakula chepesi, yani chakula laini ambacho hakitaweza kuumiza koo. Kwa sasa atatakiwa kutumia mtoli au uji ule mwepesi ili uweze kushuka kiurahisi, usiweze kumuumiza koo kwa sababu bado hajapona. Na nitakushauri jambo, umwambie aendelee kutumia chakula mara kwa mara, kwa sababu kuna dawa anazotumia ni kali sana, zinahitaji mwili uwe na nguvu. Kwa hiyo atumie chakula mara kwa mara ili tumbo lisikose chakula, mwili uweze kupata nguvu na dawa iweze kufanya kazi kwa usahihi zaidi.
Kaka, ndaga fijo. Kyala kusaje.
Ndaga, ndaga.
Ndaga.
Dada, ngubwike.
Be?
Unyambala likubu.
Kaka, nyambala kajako.
Ugwe.
Leo kufuma kabale ukala asokie kwa kabuja.
Ah, ugwe.
Kaka.
Mbona tukusoma kwa kyale kwa kubuji toro?
Alina kiala itike.
Haya, lakini ngubwene kuilumila kwa uyu kulonda pyanisiepo.
Uje mmanyani kwangu kaka.
Aha.
Leka si alipo simu ngangu kuulile.
We, naja ukuti dada fiki kaki.
Amma wako lilombo kwangu ngangu kuulile.
Haya.
Haya kaka, baadaye.
Haya.
Kazi njema.
Sawa, na wewe pia.
Asante kaka.
Haya, tutaonana jioni.
Haya, asante.
Haya.
Yaani mwanangu ukicheki kwanza ile kwenye kazi yetu hii kama ilivyo sasa. Kazi haitembei, haiendi.
Kazi haiendi.
Yaani ni pagumu, maisha ni magumu. Leo tunajitafuta kutafuta sasa mariziki yetu Mungu kama anavyotaka. Wateja ndo hamna sasa, sijui msimu ni msimu gani sasa. Ndio msimu wetu wa mateso.
Yaani ni msimu ambao mimi mwenyewe siuelewi.
Ni hatari ya simu. Yaani ndio ile Yaani ndio ile hali sana ukikosa vingine unaweza
Siupati yani.
Sasa wewe unasema uelewi na ni bwana wako anasababisha haya.
kutenda.
Yaani bora wewe mshikaji wangu umekuja.
Hamna, unajua nini bana ya maisha? Unajua kwenye maisha tunatakiwa tuelekezane tu. Haya mambo bana anayesababisha ni Tom. Kwa sababu gani? Tom ndo aliyekuwa anatuletea wateja hapa sasa hivi. Tom ndo alikuwa anatutafutia, anaongea na bosi, analeta material ya kutosha. Tom huyo huyo ndo anazunguka huko anatafuta matajiri zake, maana yeye anajulikana kabisa na matajiri, unaona kazi zinakuja zinachukuliwa. Lakini toka aje yule mchizi wake anaitwa nani yule?
Bless.
Huyo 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 Bless, yani mimi sijawahi muelewa. Yaani kuna siku kwanza amekuja pale, amekuja nimekaa pale, aongei mchizi mwele, anafanya fanya mimi
Ndio
Itakuwa ile siku.
simuelewi yani. Ule ana ugundu ule.
Nisikilize jamangu, sawa?
Yeah.
Ile siku natoka hapa nawaambia ngoja nifike nyumbani kidogo nikapate chakula.
Yeah. Yeah.
Nimefika kwangu sijamkuta mke wangu.
Yeah.
Katoka. Ile kutoka nakutana na mke wangu. Kamuuliza umetoka wapi? Ananiambia nimetoka kwa Bless. Oya, nilimind. Nilimind mwanangu kidogo, mke wangu nimzabwe makofi, nikasema acha tu nimsamee.
Yaani huo Bless unaona huo ameshaanza kumbadilisha mke wako. Bwashe wako unamuona bwashe wako, yani unaona hali hapa ofisini ni ngumu, mzigo hautoki mpaka kule, unaona mzigo ni mwingi. Unaona bwashe wako aje hapa ofisini, yeye ndo anajuana na wateja kule. Yeye ndo anajuana na wateja, ingetakiwa alete watuletee wateja tusaidie. Lakini huyo Bless ndo amemsababishia sasa hivi aje, kisa anajidai yani ana utu, ana roho ya kumsaidia ule jamaa ule. Na ule jamaa yenyewe nasikia ameshaondoka, amemwachia tu barua ule.
Nisikilizeni. Sikuwa naondoka Bless.
Ndio.
Alikuja kwangu.
Nyumbani kwako?
Na alipokuja kwangu alikuja kuniaga mimi kama shemeji yake na nani?
Kwa alivyoona Tomo alikuwa akakufuata nyumbani kwako.
Yes, na pia aliandika barua no. Lakini pia kuhusiana na swala la shemeji yangu kutoa msaada, kusaidia watu. Sio kwamba yeye anacho, kuna muda mwingine anakosa kabisa, lakini inamlazimu asaidie.
Ndio.
So mnanielewa?
Nakuelewa.
Na niwakumbushe tu kitu kingine washikaji zangu. Kuna msemo wahenga walisema kwamba tenda wema
zako
usingoje malipo.
Sasa kumbe mnajua.
Ndio sasa tusijue hiyo
tunajua mzee.
Na kama mnajua shemeji yangu kutofika hapa kijiweni na mambo yetu hayaendi. Hatuwezi tukajua siri ambayo anayo kwenye maisha yake ya kusaidia watu wengine. Si unanielewa? Na ukiangalia ufanano wa maisha yake na sisi.
Katika siku sasa umeongea kitu wa maana siku ya leo.
Umeelewa eh?
Leo yani leo umeongea kitu wa maana, japokuwa siku zote nakuonaga kama unamtetea shemeji yako nini, lakini katika siku umeongea point ni siku ya leo. Maana hata tukijaribu kujiangalia sisi, ule jamaa anatoa misaada kweli, lakini angalia mambo yake anazidi kwenda hajakwama. Sisi ambao tutoi, je, mbona hata hatumfikii?
Ndio hivyo tu.
Ndio shangae.
Vitu kama hivyo natakiwa uangalie, ujue kwamba kuna siri kubwa ndani ya kutoa sadaka.
Na siri tena ambayo sisi hatuijui.
Siri yenyewe hatujui, ambayo cha muhimu hapo sisi ni kukaa, kuongea naye, kumwambia brother bana, umetutenga brother yetu.
Ya Mungu
hilo ndo neno. Au sio Ibra?
Inabidi sasa hapa siku akija tukajumuika naye hapa. Inabidi tumchane yani
ile
tumwambie ukweli kama washikaji kwenye kijiwe.
Tumnyoshe maneno kwamba brother tunakutegemea wewe hapa, wewe ndo unajuana na wateja.
Yani unajua ile kujificha, ile kubaki kuumia moyoni sio jambo zuri tena kwa Mungu, yani kumuongelea fulani hivi na hivi. Kulikoni kizuri ni kumwambia tu hivi hivi na hivi.
Takiwa aje hapa tumkalie, maana mimi mwenyewe mtanipa mzigo kama shemeji yake, au mnasemaje?
Tunapenda sana mbaba.
Isonge mbele, uongo. Ibra kazi isonge mbele. Uongo jamangu.
Pole sana. Najua unapitia kwenye wakati mgumu sana. Lakini daktari amenihakikishia kuwa operation yako imeenda vizuri. Na matibabu nayo yataenda vizuri. Na amenishauri kuwa utaendelea kubaki hapa hospitali mpaka atakapojiridhisha na maendeleo yako. Kwa kuwa unatumia dawa, jitahidi kula. Usiache tumbo likawa wazi. Kula mara kwa mara, japo chakula ni chepesi. Tumia chakula mara kwa mara. Na kwa sababu muda wangu umeisha, nitarudi kesho asubuhi kukuona. Chakula kimebaki hapa, naomba nikija asubuhi nikute umemaliza. Haya, tutaonana kesho. Baki salama. Asante. Mary. Njoo. Samahani, naona nimekatisha kazi zako.
Hata usijali. Niambie.
Nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Nataka nikuage.
Uniage?
Ndio.
Wewe si ndio umefika?
Ndio, lakini chance niliyoipata leo tumewaishwa kazini, maana niende kwa yule rafiki yangu
Yupi?
Yolanda.
Ah, yule alikuja kukuulizia.
Eh, huyu huyu nataka nikamuone.
Haya.
Haya, naomba maji ninywe kabla sijatoka.
Haya, sawa. Na hilo jua la uko nje.
Acha tu wewe.
Haya.